Naomba nisikilizeni. Cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa msaada wa kwanza kwangu, kuto kuchagua kazi. Yaani mimi nilikuwa sichagui kazi yoyote. Wakati naanza Tandale huku huku kwanza, kumbuka nilikuwa nabeba mchanga naenda kuuza kwa watu wanaojenga. Kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi, kuna petrol station pale, kuna sheli moja pale ya kuuza mafuta taa. Nimefanya kazi pale. Kuna kipindi pia nikawa nauza nguo. Naamka alfajiri naenda sokoni Tandale pale. Nalenga, nikishalenga naanza kutembeza tembeza kwa watu nauzia, nafuata nyumbani kwenye goli, tulikuwa tuna goli kule Magomeni nauza. Ikaenda, kuna kipindi nilikuwa napiga picha. Nilikuwa napiga picha, naingia kwenye harusi, nikifika kwenye harusi nawapiga picha kadhaa, afu na wewe kwenda kuziprint Kariakoo. Afu nikitoka nje nazitandaza pale. Nikifika nauza picha moja 200. Lakini katika kufanya kazi kwangu pia kitu ambacho kilinifunza, ili uweze kufanikiwa hata kama kazi yoyote, lazima uwe mbunifu. Kwa sababu maisha, ili uweze kufika hatua kubwa, lazima hatua ya kwanza uifanye vizuri. Mtu hawezi kukuamini kukupa kazi ya bilioni 1 kama umeshindwa kuitumikia kazi ya shilingi 10,000, anaona pia utamtia hasara. Kwa katika kazi zangu zote nilizokuwa nazifanya nilikuwa kwanza mwaminifu, nilikuwa ni mbunifu, nafanya kazi hasa kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapa, kila mtu anaweza akawa dereva bodaboda, lakini unajiongezaje bodaboda yako wewe ndio uthaminike? Unajiongeza vipi mama ntilie wewe ndio uonekane una muhimu? Kwa sababu kuvuta wateja sio ndele, kuvuta wateja sio kuroga. Unaweka ubunifu gani ili kwako wewe mimi nikione kitu chako kina thamani?